الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المنعوت بشرع الصدر ورفع الذكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العربة وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، nichukue fursa hii adhim kukuelezeni yafuatayo. Kaa mkao wa kupata tiba sahihi kabisa. Leo kwa haraka tutatibia watu wote wenye maradhi ya majini, tutatibia wenye maradhi ya hasad na vijicho, lakini pia tiba dhidi ya maradhi ya uchawi, na watu wote ambao wamekosa bakhti, hali ngumu ya kimaisha, wakae kwenye kisomo hiki. Lakini leo nitakuonesha nguvu ya kalamullah, nguvu ya Qur'an. Dua hii insha Allah itakubalika kwa sababu mbele yangu nimejipamba na sunna sita za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna ya kwanza ni sunna ya mswaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laula an nashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli alwudu au ma'a kulli sala. Mswaki ilikaribia uwe ni faradhi. Mswaki una daraja 70. Mwenye kupiga mswaki anamridhisha Allah, na mwenye kupiga mswaki laalla akatamka kalma wakati wa kufa. Mswaki una faida nyingi sana, unamdhalilisha shetani, ni sunna kubwa. Lakini pia kuna sunna ya kilemba. Rasulullah alikuwa akivaa kilemba kichwani, sunna ya pili. Lakini sunna ya tatu alqamis, Rasulullah akivaa kanzu. Lakini pia sunna ya nne asa, bakora ni sunna ya mitume alayhi wassalatu wassalam. Nabii Allah Musa alayhi salam, Nabii Adam alivyotolewa peponi alishushwa kwa njia ya upepo, alishukia kwenye mti na alishuka na Hajarul Abyad ambalo leo ni Hajarul Aswad lipo kule Maka, pamoja na fimbo au bakora ya Nabii Allah Musa. Na bakora kama ile Nabii Musa aliulizwa na Mola wake, wama tilka biyaminika ya Musa, qala hiya asai, akasema hii ni bakora yangu. Kwa hiyo bakora ni sehemu ya sunna vile vile, lakini pia vivyo hivyo na sunna ya atur, mafuta mazuri, na sunna pia ya lihya, ya ndevu. Hizi sunna peke yake zinamdhalilisha Iblis. Sasa kila mwenye mashaka ya mashetani leo atizame sana hii sehemu yangu, kipaji cha uso. Tizama au sura yangu kwa ujumla, uitizame pale nitakapokuwa na nalili, pale nitakapokuwa katika hali ya kusoma, ukiwa una mashetani, ukiwa una maibilisi, utaona basi sura yangu itakubadilikia. Ukitizama hapa kwanza, kama unayo, nikianza kusoma na uzito wa Qur'an, madudu yatakupanda.
Na kama shetani lako liko staili ya paka, utaiona picha yake, na kama ni staili ya nyoka utaona joka mbele yako, ni staili ya chochote, staili ya fisi, staili ya nini. We kila nikisoma sikiliza kwa umakini, halafu nitizame katika paji la uso, utaona miujiza ya Qur'an. Na hapa ninavyokusomea, fikiria mwenyewe, hata bado hujafika karibu na mimi nikakushika kichwa. Allah amejalia kupitia Qur'ani tunawadhalilisha viumbe majini hawa, lakini si majini wote. Majini wema hatuna ugomvi nao, wenye kumcha Allah. Hawa majini wenye kufanya dhulma kwa kudhulumu watu, kuwaingia vichwani. Nikupe alama 10 tu hatari za mtu kuwa na mashetani. Alama ya kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Alama ya pili mbaya, tumbo kujaa mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Alama ya tatu mbaya, kuota ndoto za vitisho, wanyama wakali, unapaa, unafukuzwa, unatumbukia shimoni, kifo, jeneza, kaburi, unakula vitu kama nyama mpaka ukiamka kuna kitu kimekaa hapa. Ni ndoto za kulishwa maiti na vitu vingine vibaya vibaya. Alama nyingine mbaya, hasira, kulia bila sababu na kuwa na hofu na kujihisi kupayuka, kutamani kuua au kujiua. Hizi ni ndoto. Na ndoto zingine mbaya au hisia zingine, kujihisi kama una nyoka pembeni au utaona nyoka au utavamiwa, maradhi ya wasiwasi. Lakini pia kukosa usingizi au usingizi mzito mzito kupita kiasi. Kwa hiyo dalili hizi ni nyingi za mashetani na wewe unazo. Sasa leo insha Allah, kwa sababu nitasoma aya za kumhudhurisha jini ili yahudhurie, na atapanda na nitamuongelesha na nitamfukuza, na kwa uwezo wa Allah, kwa sunna hizi ataondoka shetani huyu biidhnillahi alkarim. Audhu billahi minash shaitani rajim. Tutie nia. Ewe Allah, nakuomba kwa ihsani yako na utukufu wako, ikiwa wewe Allah ndio umemnusuru Nabii Allah Yunus ndani ya tumbo la chewa, ikiwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal ndio umeweza ya Karima kumnusuru Nabii Allah Ayubu dhidi ya maradhi aliyokuwa nayo, ikiwa wewe Allah ndio umemsamehe Nabii Allah Adam na ukampa kheri, ikiwa wewe Allah ndio umemkomboa Nabii Allah Ismail dhidi ya kuchinjwa na ukatoa fidia, ewe ulioumba Qur'an, ewe ulioteremsha miujiza, ewe uliofanya mambo mengi, Mola wa Mikail, Mola wa Israfil, Mola wa Jibril, Mola wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakuomba mgonjwa alokuwepo mbele, kwanza kabisa kama vitu vilivyoingia ni sababu ya kutenda kwake madhambi, ya Rabbi mghufirie madhambi yake na muondoshee alomsibu, kwa sababu yeye si mkamilifu, mkamilifu ni wewe. Na ikiwa amerogwa, basi ya Rabbi msaidie, na ikiwa ni fitna tu za mashetani, basi waongoe mashetani hao kama ni wa kuongoka, lakini kama si wa kuongoka, waoneshe kwamba binadamu si viumbe wa kuchezewa. Kwa Qur'ani hii ambayo ni shifa ya Arhamar Rahimin, Qur'ani ambayo imeshuka kwa uzito wa malaika wengi, kila jini mkorofi leo, ya Rabbi ukorofi wake uzuie. Ya Rabbi, mimi naamini wewe una nguvu nyingi sana, anta akbaru min kulli shay, wewe ni mkubwa kuliko kila kitu, na bila shaka maneno yako ni mazito kuliko maneno ya viumbe wote. Na leo naanza kusoma maneno yako, ya Rabbi, mgonjwa huyu mwenye sihiri yake imtoke. Sasa mwongozo mfupi wakati naanza kusoma dua hii, yule ambaye ana madudu tumbo linamsumbua ashike ile sehemu ya tumbo, kifua kinambana basi ajitahidi kushika sehemu ya kifua. Kama mgongo ndo unauma basi mkandeni mkandeni, kama ni kichwa kamata. Hata alokuwa na maradhi ya kuishi hospitalini, ndugu yangu una kensa ya kizazi, hembu shika sehemu ya kinena, tia nia Mungu akuondoshe. Na wallahi mtaona maajabu makubwa, mtatapika uchawi, maradhi yataondoka, homa zitaondoka. Kuna kitoto kina degedege hapo, basi mbele ya kisomo cha Sheikh Othman akimwelekea Allah saa hizi, basi kitoto hicho kiwekeeni mikono na Allah sote atatupa al-afya.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tizame usoni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman. Wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul 'ilmu baghyan bainahum. Faman yakfur bi ayati Allahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. Wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin.